Nakupa onyo la mwisho, usijaribu tena kurudia kunipiga.
Hata nikupiga utanifanya nini?
Nipige Vesso, nipige.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BMP Entertainment. Kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia, basi nikusii kugonga muhuri wa moto katika neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunakuletea episodi zinazofuata. Leo hii kwa moyo mkunjufu kabisa na kusogezea uchambuzi yakinifu kuhusiana na tamthilia hii ya Siri ya Huba katika episodi ya 54 baada ya kutazama kwa kina episodi iliyopita ya 53 na tumeshuhudia mambo kadhaa wa kadha yaliyotokea, lakini leo hii kwa kina kabisa nitakuletea uchambuzi kwa yale ambayo yametokea katika episodi zilizopita na mwenendo mzima wa tamthilia hii ya Siri ya Huba. Tutaangalia kwa kina familia ya RK, kwa maana RK na Nice, kitu gani ambacho kinajitokeza kati yao, lakini pia tutaangalia hali mbaya ambayo imeikumba familia ya Vesso. Hapa anazungumzia Vesso pamoja na mwanamke wake, kitu gani ambacho kinachoendelea na ni kwa nini kinaendelea. Kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu na ninakualika kabisa tulitazame. Lakini mtazamaji wangu, ni kusii kabisa uwanja wako wa kuandika, wa kuwa sehemu ya uchambuzi huu ni katika comment section. Hapo unaruhusiwa kuandika chochote kile ambacho tumekijadili kwa pamoja. Utaandika na pia kile ambacho unahisi ni sahihi katika hichi ambacho unachokizungumza, basi tushare wote katika comment section. Sasa tutazame Nice na RK. Ni kwa nini Nice anataka kwenda kuishi pamoja na RK licha ya nyumba yao ambayo wanaishi kwa sasa wamepewa wiki moja tu waondoke? Ikumbuke kwamba nyumba hii ambayo wanaendelea kuishi kwa sasa ni nyumba ambayo RK alikabidhiwa na bosi wake ambaye alikuwa akiitwa Duma. Sasa baada ya mambo kuwa tafarani, baada ya Duma kumchukulia mwanamke wake, basi uhusiano wake na RK basi ulipotea, lakini baada ya kupotea leo hii Duma anaitaka nyumba yake. Sasa kifupi, RK anaamua kwenda kujitafuta sehemu nyingine. Dada yake Nice alimpa option ya kwenda kuishi kwa nyumba ambayo aliachiwa na mzee wake, lakini nyumba hiyo ni ya chumba kimoja. Cha ajabu na anashangazwa zaidi kwamba Nice anataka kwenda kushare chumba kimoja na kaka yake. Hili unalitathmini vipi? Unaliona vipi? Hebu tuandikie katika eneo la comment section tujue kwa pamoja kwamba Nice ana nini cha ziada licha ya mara kadhaa kumtamkia kwamba anamtaka kaka yake. Ni nini ambacho wewe umekitathmini? Basi andika hapo katika comment section. Lakini tukiachana na hilo, tunaona kabisa kwamba RK amepata matumaini mapya ya kupata kazi licha ya kuwa na hapa katikati kuwa na misukosuko ya kutokupata hiyo kazi, lakini hatimaye amepata kazi. Unahisi ni kwa nini kwa sasa hivi RK amekuja kufanikiwa kwa haraka, na ndani ya kazi yake umehisi kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Sasa hayo ambayo unafikiria tuandikie kwenye comment section, lakini pia kile ambacho ninachokiona mimi kwa jicho langu, mabosi wake wote wawili naweza wakamtia majaribuni. Ni majaribu gani? Nimeona dalili ya mabosi wake wote wawili kumtaka RK. Wewe una mtazamo gani? Mimi mtazamo wangu ni huo. Tuandikie mtazamo wako hapo chini kwenye comment section. RK anaingia kwenye majaribu ya mahusiano ya mapenzi na mabosi wake wote wawili. Huo ni mtazamo wangu, wa kwako naomba ni ukute na ni usome katika comment section. Twende tuangalie vurugu na hali halisi ambayo inaendelea katika nyumba ya Vesso. Vesso ana shida gani? Niandikie hapo kwenye comment section, unamtazamaje Vesso? Kitu gani ambacho anakifikiria Vesso kwenye akili yake? Alihisi kwamba ana uwezo wa kumudu mwanamke wake, lakini leo hii Mwanamke wake amembadilikia, amebadilika kama kinyonga, which ni kitu ambacho Vesso mwenyewe amebaki anashangaa, na wadau ambao sisi ambao tunafuatilia tamthilia hii tumeshangazwa. Wengi walidhania kwamba mwanamke wa Vesso ni dhaifu, lakini ameweza kuzitoa password zote na picha ambazo zilikuwa zikitumika kama sehemu ya kumnyanyasa, basi hizo picha amezifuta na Vesso amebaki mdomo wazi. Kitu gani ambacho unahisi Vesso anaweza akakichukua na kukitumia kama udhaifu wa mwanamke wake licha mtego wa kwanza umekufa? Tuandikie kwenye comment section. Hii ni BMP Entertainment, basi endelea kuikumbatia, endelea kuifuatilia na nikusihi kubonyeza neno subscribe ili kujihakikishia kupata taarifa mapema kabla ya mtu mwingine kuhusiana na uchambuzi wa tamthilia zetu hapa BMP Entertainment.
Kwa uchambuzi wa vipande vingine ambavyo vinazidi kutoka siku baada ya siku, basi endelea kuikumbatia, subscribe YouTube channel hii, na hii ni BMP ambapo tunakuletea kila maudhui ambayo yanahusiana na filamu hapa nchini Tanzania. Hii ni BMP Bongo Movie Pro Max na mimi ni Mrisho Wise. Mpaka episode inayofuata tukutane hapa hapa, na usijaribu kutafuta channel nyingine zaidi ya hii. Asante na kwaheri.